Wa huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Nishakuuliza sana, nishakuomba sana kusema tumtibu mamako. Tunahitaji kujua wenye tunatumika nayo, tunahitaji kujua tatizo liko wapi na tatizo lake ni nini. Naomba uniambie.
Ni kweli tuko na matatizo, tena matatizo ni nyingi sana, hadi anataka kunipasua kichwa. Afu ni vitu virefu. Afu sasa nataka nikuhadisie kiufupi, sababu ni virefu sana.
Niambie, niambie.
Babangu mimi mzazi, kwanza ule ambaye amelala pale ni mamangu mimi, mamangu. Alafu babangu mzazi sisi tulijuaga alikufa.
Nisikiaga habari si mzaida.
Sasa kumbe alikuwa hajafa, amerudi nyumbani.
Nini?
Ndio, amerudi nyumbani alafu anakuja wakati mbaya sana, wakati mama yangu pale ashaolewa na mwanaume mwingine. Alafu cha ajabu sasa, babangu wala hajampa talaka wala hajamwacha, alipotea tu ghafla. Hivi sasa anarudi, mama ashaolewa na iko na mtoto, ana ujauzito.
Sikia hizo habari zinanitia kizunguzungu, subiri kwanza. Umesema nini?
Ndiyo, ana ujauzito. Sasa mimi sijui nifanye aje mimi, niambie mimi kama kijana mkubwa mwenye familia nifanye aje, nimsapoti nani?
Najua uko na matatizo makubwa kijana, matatizo makubwa sana. Umesema baba yako alikuwa ilisemekana kama amekufa.
Yes.
Mama yako akaolewa na mtu ambaye anampenda, na hivi iko na mimba ya huyo mtu mwenye anapenda, afu baba yako anafufuka kutoka hatujui wapi.
Ndiyo. Ndiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa chaanza kukwambia hapa, jikaze kama kijana. Mimi nawaza wananipa.
Hiyo ndio ushauri sasa. Wewe nipe ushauri nifanye aje? Dokta, dokta.
Aunti, kweli mimi nataka kuambia kitu.
Gisi unaanza kuniambia unacheka. Nataka naomba hela hivyo.
Ah,
Sijui ya nini, sijui ya labelo, sijui ya nini. Tena juzi umeniambia wewe unataka fondote.
hakuna.
Mbona mpaka hivi sijakuona umepaka fondote?
Mimi nafanana na Fondote.
Eh, sura yako hivi hivi.
Mimi ndo Fondote.
Eh, hela yangu nirudishie sasa.
Nimeisha ikulu. Anti, hivi kweli Asram kusema amuoe ule mwanamke vilikuja kujaje? Alikosa mwanamke wa sawa yake, viliendekaje? Kiukweli mi sikupendezwaga na ile na kisa alimuoa ule mwanamke, sikupendezwa kabisa. Na mwenye amesambaza maoji, unaona ile audio yenye nilikutumia ya ule babu kana washamba na kuambia maneno mabaya, na mimi nilisambazaka dunia nzima kabisa juu Nimeona yule mwanamke hamfai kabisa, juu wanawake wazuri wamejaa, warembo, wa saizi yake. Sio yule mwanamke, yule mwanamke si level yake kabisa. Huoni kama ni mkubwa kwake? Yeah. Mi kabisa yule mwanamke sikumpendaji. Tena anti Aslam angejituliza katafuta demu mzuri, mrembo. Unaona watoto wa mjini si wamejaa wazuri wazuri, wa matae, eh? Wa marangi wazuri kabisa. Angepata kidemu kiasi kwamba na wewe ungekuwa unacheka ukipita tu.
Umemaliza?
Ndio maana naona na matatizo hayaishi, yanajirudia rudia. Ni wake amerudi, sijui amefufuka, alikufa kafufuka, na bado na yengine yatakuja. Mimi naona ngeachana nayo tu,
Umemaliza?
na bado hivi ndo naanza.
Mimi natamani umalize afu ndo nikujibu.
Ni jibu nasubiri.
Unajua kama mimi nimegundua kama katika wanawake wapumbavu duniani basi wewe ni kiongozi wao.
Hayo nayo yanakuja.
Yaani wakutizama hiyo sura yako na mkichwa haviendani. Yaani sura yako na akili zako havifanani. Mkichwa ni zero, yaani mkichwa ni hewa. Ukisikia hewa ni hewa. Hivi unafikiri kupata mwanamke mwenye akili, unasikia? Cha kwanza, mwenye akili, mwenye mapenzi, Mzuri, mwenye tabia kama zile za boss lady zote. Mwanamke ana hela lakini hajiweki mwenye hela. Yote tafikiri hana, ni mwanamke mstaarabu, mnyenyekevu, anajua kuongea na kila mtu pamoja na hela zake zote, lakini ana adabu, anaheshimu mkubwa na mdogo. Utamtoa wapi kwa hii dunia leo? Utamtoa wapi? Ndio wanawake wengi wanatoa wazuri, sijui umesema matae, eh? Kwa hiyo tai ndio inajenga. Sio kama hapa kichwa chako hakitumiki. Hivi wewe kumbe ndio, yani ndio maana yani nilishangaa kuona video zimesambaa mji mzima, hali ya hewa imechafuka. Kumbe na wewe ulichangia.
Simpendagi kawaida.
Kwa hiyo siku zote tunafikia huko ndani. Eh?
Anti.
Yaani hata kuambia kama hizi siku zote tunafikia huko ndani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Sawa? Kwa sababu nimegundua huna akili. Eh? Kumbe utakuja kuniletea mwanaume mwenyewe atakuwa kumbe utaletea ile mwanaume wa pocket down.
Anti.
Eh, na mashine makubwa ndio mwanaume. Tumia akili, tumia akili.
Aslam. Unaona matatizo yenye kana mlete. Utakutana tana mkosi. Kesho utasikia nakufa Aslam, utabaki na jidai.
Kwani wewe kwani kwako matatizo hayawezi kuwa? We kwako tangu uzaliwa hujakuta matatizo, haujawahi kupita matatizo wewe.
Sio kama yao.
Matatizo ni sehemu ya maisha. Sio wote tulipita matatizo.
Ya kwao sasa yanazidisha.
Yaani natamani hata nikuminye, yaani natamani nikunyonge, yaani natamani kunyonge.
Utaninyonge sasa anti. Na hivyo vilikuwa juzi lakini
Yaani natamani kunyonge, yaani sikuelewi, yaani natamani kunyonge, ni kunyonge ni sijui nikutupe wapi. Au nikukusanye nikubebe mjalala wa kutupe wanyonye kuokota matakataka. Hivi wewe kumbe una akili eh? Kumbe kama na wazimu. Simpendi, namchukia. Wakati hata pako naishi ni nyumba yenyewe alitupanga sije. Alitujengea yeye mwenyewe na mume wake marehemu.
utakutana ndio maana unampenda jua alikujengea nyumba.
Sijui hata niseme eti ni marehemu. Kwa mume wake ule mwenye alifufuka. Unajua kama hapa kwenye tunaishi ende eti nini? Eh?
Matatizo yaishi. Alifufuka alikuwa
Mpaka na kile kitanda tunalalia wewe umbwa wewe. Unajua?
anti.
Hantu sitaki.
Unampenda jua amekujengea nyumba lakini ule hamfai.
Pamoja na kutujengea, ushagawahi kuona anatunyanyasa? Licha ile yote sasa, kaka yangu anampenda.
Utakutana ni dawa, sio kumpenda.
Kaka yangu anampenda, yani nafsi yake imehama, yani ndio ile wanasemaga eti amekufa ameoza.
Yaani wewe hauelewi kabisa.
Kaka yangu kwa boss lady haoni wala hasikii. Na kama ni hivyo basi, kaka yangu mimi nampenda na kipenzi chake, hata kwa ni kipenzi changu. Nakupata sasa taarifa, nakupa onyo la mwisho.
Ukiendelea na huo upuzi wako hapa kwangu, kesho asubuhi unatoka. Sawa?
Nilijua nakuja kuenjoy leo. Haya hii.
Yaani na hii chai ni kifo.
Bora hata nirudi nyumbani.
Kwa maongezi yako ya urofa, toka mbele yangu rofa we. Mwanamke mjinga kweli. Rofa kabisa mwanamke. Hao ni wale wenye anaacha mwanaume mzima mwenye tabia zake nzuri, anafuata mwanaume mwenye kuvaa nguo za kuchanika chanika mwili mzima.
Watoto wanikimbia, watoto wangu mimi binafsi ambao nimejizalia peke yangu leo wananikimbia. Sioni raha ya dunia, sioni raha ya dunia hata moja. Ee Mwenyezi Mungu, hakika kama wewe ni mfalme wa dunia, basi nakuomba katika dunia hii unilipie yale ambayo walinitendea. Siwezi nikaaminia kwamba mdogo wangu wa damu, mdogo wangu ambaye nilimpenda sana, nikamuweka karibu yangu mimi, nikamuonesha mapenzi, leo anakunifanyia hivi. Kwa nini anifanya hivi? Kwa nini amehitaji mimi kunitoa duniani? Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unilipie, unilipie kabisa, unilipie ya Allah. Kama ni kheri kwangu mimi ya Rabbi, nipe kheri, na kama ni shari nikinge na shari, ila ambao walitenda haya, naomba ya Rabbi unilipie. Hakika wewe ni muweza wa kila jambo, wewe ushindi wa chochote. Sifahamu ya kwamba mimi leo hii mwanangu ananikimbia, kipi ambacho aliona mimi ni mzimu au ni jini au ni shetani, sijui, lakini watanielewa tu watoto zangu, watanielewa tu, watanielewa. Ya Allah, hakika wewe unajua yale ambayo siyajui mimi na unafahamu yale ambayo siyajui. Hakika wewe ni msiri, hakika wewe ambao unajua ya kesho na ya kesho kutwa. Ya Allah, ikiwa mimi kufa kwangu kama ni bora kuliko kuishi, naomba uchukue nafsi yangu mapema, maana haya matatizo ambayo nayaona kwa kweli siwezi nikayavumilia. Wanangu wananikimbia wote, wanangu wote wananikimbia. Ya Rabbi, nakuomba unilipe kwa yale ambayo nimetendea watu na unisamehe makosa yangu yote ambayo nimefanya, yale ambayo ya siri na yale ya dhahiri ambayo siyatambui. Ya Allah, nakuomba unisamehe.
Nimpende nani mwenye thamani nauliza jamani, niko mashakani, nimpende nani mwenye thamani umewaza kwa nini leo jamani? Mume wangu nilimpenda kwa dhati, mume wa ujana wangu, baba wa watoto wangu. Unakuja nimeshaolewa na mwanaume mwingine, mwanaume ambaye amenipa faraja, mwanaume ambaye leo niko mjamzito wa mtoto wake. Nifanye nini mimi? Niende wapi?
Mola wangu, Mola wa huruma, Mola wa upendo, balaa gani hili jamani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika huu ni msiba, msiba uumizao. Nimempenda mwanamke, nimepambana kadiri na uwezo, nimemuonyesha upendo wangu wote. Mwanamke kanikubali, kanipokea, familia imenikubali, watoto wamenikubali. Nimepambana huyu mwanaharamu aliofungwa huyu, Mpaka vumbi zinaruka. Leo tunataka kuenjoy sasa, ndio na mimi nataka ninyoshe miguu. Anarudi aliyokuwa wake kweli. Ah, jamani, jamani. Balaa gani hili jamani? Kwani mzigo huyu? Kwani mtihani huyu Mola wangu. Alafu mbaya zaidi mtu mwenyewe hajapeana talaka. Mtu mwenyewe anaishi katika hali ya utatanishaji. Tunajua kwamba ameshakufa. Sasa kama tokea wapi huyu bila taarifa? Haya sasa mtu mwanamke ameshanipenda, mimi nimempenda, haya ana mwanangu tumboni jamani. Hapana jamani. Hapana, hapana. Huu ni mkosi gani jamani napata? Huu ni mkosi gani mimi? Mkosi gani mimi unanipata hivi? Toka nizaliwe mimi sijawahi kuona balaa kama hili. Sijawahi kuona mimi mtihani kama huu. Watu wanapata mitihani usiku na mchana, tunaiona, tunaishuhudia. Hii ni kali ya mwaka, kali ya kuzaliwa hii jamani. Sijaisikia kwa jirani, sijaisikia kwa mjomba, sijaisikia kwa bibi, sijaisikia kwa babu, sijaisikia popote pale duniani. Ah, mimi tu, mimi tu. Mimi tu ajabu. Ewe Mwenyezi Mungu nipatie uvumilivu. Mwenyezi Mungu nionyeshe njia. Mungu wangu nionyeshe njia. Mwenyezi Mungu nionyeshe njia, Mola wangu nionyeshe njia. Niko gizani, sioni nifanye nini. Kumwacha mke wangu nashindwa, nitamwachaje sasa? Nitamwachaje? Ni baba mwenyewe alikuwa anampenda mke wake, hawezi kumwacha, inaeleweka. Atamwachaje sasa? Hapa inakuwa vipi sasa hapa? Mwenyezi Mungu. Yaani najirahisi kama Nabii Musa alivyokuwa mbele ya ile bahari, haoni mbele, haoni nyuma. Firauni anakuja na jeshi lake. Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia, nionyeshe njia nipite.
Kumbe ni wewe.
Ndio dokta.
Hivi ndo naelewa. Kwa hiyo wewe ndo chanzo ya haya yote yenye yako natokea.
Dokta kusema hivyo kwa kweli ni kama moyo wangu unaumiza, bali ni sio chanzo. Ni yale yalitokea tu, yametokea tu, ilisababisha tu.
Sijui kweli, yani wenye unaniomba ni viko juu ya uwezo wangu. Wewe ndio chanzo yenye ameponea kufa, afu unaniomba nikuache mume. Kawaida kisheria hapa hospitalini hatuwezi kuruhusu kitu kama hicho. Hapo nakuwa nikifanya hivyo nakuwa niko natia kazi yangu hatarini. Na tumekuja kugundua ukimtizama Madam Assumpta haiko tayari kuachana na mume wake. Inaonekana kama vile weye hajakusahau, bado iko na kakitu mroho yake kwako, lakini haiko tayari kumwacha mume wake wa sasa. Iko stuck, iko mdilema, ndio maana iko akili haitumiki, yani sijui kwambia aje, iko mtihani mkubwa sana, mtihani kabisa yani.
Dokta, maneno yako unaongea ni mazuri sana na najua kila kitu, najua kila kitu kabisa.
Ndio.
Hakika nimeamini ya kwamba huu ni mtihani wa Huba. Nimeamini kabisa huyu ni mtihani wa Huba, mtihani mkubwa sana wa Huba. Basi naomba basi, kama vile mume wake, naomba fuatilie hili swala, fuatilie kabisa kwa umakini. Naomba hakikisha mke wangu anapona, lakini naomba dakika kama dakika mbili au moja, kitu aliniambia kwamba na mume wake mwingine.
Ndio.
Sikatai dokta, sikatai. Ni mtihani ambao ulitokea tu, ni makadara ya Mwenyezi Mungu ambayo ilitokea, sababu ni marefu ni kuhadisia, lakini kumbuka kwamba mimi ni mume wake, sikumpa talaka, hatukuachana mimi na mke wangu. Ni makadara ambayo ilitokea tu hapa katikati hapa. Ni mambo marefu ni kuhadisia dokta, ni uchungu.
Ni uchungu dokta, ni uchungu. Ndio maana nakwambia fuatilia hili swali. Hakika mke wangu aoga katika hatua nzuri, na imani tafurahi akishakuona mke wangu, sababu mke wangu naomba basi nimuone dakika mbili, dakika moja, ya kwamba sikumuona mke wangu hata sehemu inaelekea, naona kwamba sitafika salama.
Nataka na wewe upime kuelewa sababu gani hili ni lizito sana kwangu. Hautia maisha yake hatarini tu, na mtoto wake pia unatia maisha yake hatarini. Maisha mawili, kazi yangu, mtoto, mume wake ashakuwa mdhaifu na yeye pia, sababu ya matatizo yenye yanamzunguruka.
Dokta, nimekuelewa na kuelewa, na uli kusema tena, kumbuka ya kwamba huyu Assumpta ni mke wangu, tulizaa nao zao tatu, ni mke wangu, sikumpa talaka, tukuachana. Hakika haya yalipitikana hapa, ulikuwa kabisa ni mtihani, ni mtihani tu mdogo, mtihani wa huba. Naomba nimuone basi mke wangu angalau dakika moja, nimuone tu basi, nimwangalie katika macho yangu mawili, nimuone ili nipate kuridhika, safari yangu inaelekea ili kwende salama.
Sawa, basi tufanyiane makubaliano.
Naam dokta,
Takupeleka pale dakika zako 2, lakini usifanye kitu chochote chenye kinaweza kumuumiza moyo wake akarudi kuumwa tena.
nachungulia tu
Usifanye tu hata kitu kimoja chenye kiko negative, sababu unaweza ukamuua yeye, mtoto wake, na ukaniharibishia maisha yangu pia. Tunakubaliana?
hapo, nafaa tu hivi tu, hivi tu, hivi tu narudia zangu, hivi tu narudia. Kwa kweli nikubalie.
Tuende kabla
Ni wapi dokta?
mganga mkuu hajafika.
Nipite hapa.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
mtihani wa huba, sio siri nauma,